Hello, karibuni tena katika BHUKI SHOW ndani ya BHACHUtv. BHUKI SHOW ambayo inazungumzia mahusiano na ndoa, na kama nilivyokuambia toka mwanzoni, lengo letu ni kuyajenga mahusiano na sio kuyabomoa. Utakuwa nami winnietheGOLDENPRESENTER. Leo nimekuandalia dalili za kumjua mchumba asiyekufaa ambao hata ndoa hamwezi kufikia. Ningependa nianze kwa ushauri. Binti au mwanaume, usilazimishe uchumba ambao unaona kabisa haukufai. Mahali ambapo unaona kabisa hapa hivi hakuna malengo, usilazimishe sana. Wewe cha kufanya usichoke kumsubiri Mungu, kwa sababu ni haki yako kumuomba Mungu mchumba ambaye anakufaa, ambaye atakuja kuwa ni mume wako. Kwa hiyo usilazimishe sana, usijilazimishe sana, ni yani kuona ile kwamba ni lazima niingie kwenye mahusiano, lazima, usilazimishe sana. Usichoke kumsubiri Mungu, atakupatia kile ambacho unakihitaji, kwa sababu hakuna aliyemuomba Mungu akaaibika au akapewa kitu ambacho ni kibaya. Basi dalili ya kwanza kumjua mchumba asiye kufaa, nafikiri ni jambo kubwa ambalo ni la dini, ambalo kila mara huwa ninapenda sana kuliongelea. Dini ni sehemu ambayo mnaweza kaja kufarakana sana wewe na mchumba wako. Kwa hiyo usisubiri sana kuona wewe umesimamia misingi yako ya Kiislamu afu kuna mdate msichana ambaye ni wa Kikristo, msichana ambaye labda ameshikilia sana misingi ya Kikristo, means kwamba huwezi kuja kumbadilisha na kumwambia kwamba aende kwenye Uislamu. Au wewe ni binti huko kwenye Uislamu unadate na mvulana wa Kikristo, daima dumu wewe na wazazi wako na uko kwenye familia yenu, hamwezi kabisa kuja kukubaliana eti kwamba binti yetu ahame kwenye dini yake aende kwenye dini nyingine kisa mwanamke au kisa mwanaume. Kwa hiyo unataka sana muangalie swala la dini, msije mkaangalia mnakuta mmekaa uchumba miaka 5 inafikia kuja kutambulishana, inakuja kuleta tatizo ni dini, wazazi hawataki, wazazi hawataki. Jambo lingine la pili la kuangalia, je, kama ni mwanaume, msichana unatakiwa uangalie bado ni tegemezi. Unakuta unadate na mvulana ana miaka 30 bado yuko nyumbani kwao, ana miaka 28 bado yuko nyumbani kwao, bado anategemea chakula nyumbani kwao, hana mtaji, hana hata geto lake lenyewe la kusingizia ambalo lina kochi moja na kitanda kimoja. Unaenda kuolewa na mtoto mayai. Au bado hata mahari yenyewe basi inakuja kumshinda. Anakuja anakuambia sasa baby mama, tumekaa muda mrefu, unaona sasa hapa tunataka tufanye mpango wa ndoa, sasa mimi sina hata hiyo mahari. Binti unajikanyaga kanyaga, unahifadhi hela zako, unajinyima, unatafuta hela ya wewe mwenyewe kwenda kujilipia mahari. Mtu kama huyo ambaye bado ni tegemezi na mtu aina hiyo hafai kabisa kuwa mchumba na hafai kabisa kwenda kuwa mume bora. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, maana unaweza kukuta bado mtu umri ni mrefu, bado yuko nyumbani kwao, miaka 28, miaka 29 bado yuko nyumbani kwao, hana hata cha kujitetea ambacho labda tuseme hata ni ghetto ama na kasehemu kake tu ambacho kamekaa ajabu ajabu, labda ana shughuli yeyote ile ambayo labda unaweza kusema kweli tunaweza tukaja kuanzisha familia au tutakuwa na uchumba bora ambao unategemea ndoa. Hapana, mtu kama huyo hafai kuwa mchumba na wala hufai kuelekea naye kwenye ndoa. Jambo lingine la tatu ni ana lugha chafu au matusi. Mtu kama huyo haufai kukaa naye kwenye uchumba, kwa sababu kama anavyotumia maneno machafu, muda mwingine anafika hata mahali anatumia maneno machafu kwako. Sasa huoni kama anaweza hata kuja kujisahau na akatumia hata mbele ya wazazi wako. Kwa hiyo ni mtu ambaye haufai kuelekea naye kwenye ndoa na hafai kuwa mchumba. Ushauri ni kwamba kijana wa kike au wa kiume, usijilazimishe kukaa kwenye mahusiano ambayo unaona hayakufai, mahusiano ambayo unaona hayakupendezi, mahusiano ambayo unaona hayawezi kufikia ndoa. Usipoteze muda. Wewe ndio maana nikasema pale mwanzoni, usichoke kumsubiri Mungu akupe yule wa kufanana naye. Kwa siku ya leo nilikuwa na hayo machache ya kukushirikisha, kwa sababu lengo kubwa la BHUKI SHOW ni kuyajenga mahusiano na ndoa na sio kuyabomoa. Nataka uwe na mahusiano mazuri yenye ladha kama ya asali. Nataka ufurahie ndoa yenye ladha kama ya asali. Usisahau kusubscribe channel yetu ya BHACHUtv na kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa unapata yote ambayo yanatoka ndani ya BHACHUtv. Pia usisahau kunifollow Instagram kama Presenter winnietheGolden. Asante.